Asante sana, asante sana. Mkurugenzi wa Sami Swaga Electrical Contractor Company kutoka huko Mpanda, basi Katavi, Tanzania. Shuabe Mnyama, Jackson Balagi, na wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa basi na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga au ni maisha ambayo ni ya michongo michongo, maisha yasiyoeleweka. Lakini kifupi ni kwamba mimi huku niliko amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine watu wameendelea kupasuana, maeneo mengine watu wameendelea kumalizana. Natamani sana Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, vita vingeisha jana. Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Mimi ni nani leo nifanye hivyo? Kwa sababu usitafute vita wakati wa amani, na usitafute amani basi wakati kuna vita. Hii ni kwa sababu hautabaki salama ama hakuna mtu atakayeweza kubaki salama. Lakini taarifa kutoka Mashariki ya Kati ambako wameshindwa kukubaliana, kutokukubaliana katika mambo yao, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Kwa huko nazungumzia upande wa Benjamin Netanyahu, raia wa taifa hilo la Israeli ama taifa la Mungu, lakini wengi wakilifananisha taifa la sasa la Israeli sio taifa la Mungu tena, bali ni taifa la shetani. Lakini kifupi ni kwamba miili ya mateka wa Israeli sita. Unajua taarifa za umoja, taratibu na sheria za umoja wa kimataifa ni kwamba haziruhusu, hamna mtu yote anayeruhusiwa kuwaua mateka. Unapowateka watu kwa taratibu za umoja wa kimataifa basi huruhusiwi kuwaua. Lakini taarifa miili sita ya mateka wa Israeli imepatikana kutoka kwenye handaki huko katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza siku chache zilizopita. Vifo vya mateka hao vinatokana na mashambulizi yasiyo na macho. Mashambulizi, zingatia hiyo sentensi, vifo vya mateka hao sita ambao wamepatikana, miili yao imepatikana imekufa katika mahandaki, inatokana na mashambulizi yasiyo na macho ya jeshi la Israeli, hali iliyopelekea kuitishwa kwa maandamano makubwa sana ambayo yameendelea pia kufanyika huko katika miji mbalimbali na taifa la Mungu, mataifa la Israeli, wakimshinikiza na kumtuhumu Benjamin Netanyahu ya kwamba yeye ndo anaohusika na vifo vya mateka. Utakumbuka Oktoba 7 mwaka Oktoba 7 mwaka 2023, basi mateka 240 waliweza kutekwa, ama raia 240 waliweza kutekwa na kikundi cha wanaharakati ama chama cha Hamas na kutokomea nao kusikojulikana. Na moja ya malengo makubwa ya Benjamin Netanyahu na Marekani ni kuhakikisha kwamba wanawakomboa mateka hao, lakini unaambiwa asilimia kubwa ya mateka hao waliosalia walikuwa ni 130 ndio waliosalia, wengine waliachiwa huru, lakini unaambiwa asilimia kubwa ya mateka hao wameuawa. Asilimia kubwa ya mateka hao wameuawa au wamekufa, wengine hatujui, lakini unaambiwa mashambulizi yasiyokuwa na macho, mashambulizi yasiyokuwa na macho ambayo yamekuwa yakifanywa na serikali ya Israeli kuiponda-ponda Gaza yamesababisha baadhi ya mateka kukumbwa na dhama na mwisho wa siku kupoteza maisha. Lakini hayo ni machache ambayo nimekuambia, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kwa upande wa Vladimir Putin, sio kwamba basi yuko salama sana, hapana, hayuko salama. Lakini kama nilivyowaambia, taarifa nyingi na video mbalimbali na taarifa nyepesi nimekuwekea katika grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, kwa maana kwamba utapiga 07 62 15 50 25 upate taarifa na maarifa kutoka kundi la WhatsApp la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Hii namba ni ya WhatsApp tu, lakini pia vigezo na masharti yanapaswa basi kuzingatiwa. Sikia taarifa hiyo kwamba Benjamin Netanyahu anatakiwa akamatwe tena. Bado dunia inamsakama Benjamin Netanyahu. Netanyahu anatakiwa akamatwe, lakini pia vile vile sio tu kwamba Benjamin Netanyahu anatakiwa akamatwe. Tunafahamu hizo ni warrant ambazo mahakama ya ICC International Court of Justice ndio ilipendekeza kama Benjamin Netanyahu akamatwe na waziri wake wa ulinzi pia wakamatwe. Lakini pia taarifa hizi pia vile vile zimeenda mbali zaidi ya kwamba mpaka Vladimir Putin, mpaka Vladimirovich Putin na ndugu yake na chawa wake Vladimir Putin Ramadhani Kadyrov kutoka upande wa Chechnya, hawa pia wanatakiwa wakamatwe endapo tu watakapodhuru ama kutembelea mataifa ambayo ni wanachama wa ICC. Vladimirovich Putin anachukuliwa kama ni mhalifu mkubwa, ni mhalifu mkubwa, anatakiwa vile fanyaje, akamatwe. Ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa na ndivyo wanakwambia ukisoma Wahubiri 1:9, na huu mstari naupenda sana. Wahubiri 1:9 nakwambia kwamba yaliyokuwako ndio yatakayokuwako na yaliyotendeka ndio yatakayotendeka. Ndivyo inavyotakiwa kuwa. Sasa nikusomee taarifa moja hapo kuhusu Vladimir Putin ambaye Zelensky ameendelea kuishambulia. Ameshambulia sana mji wa Belgorod. Mji wa Belgorod umeshambuliwa sana Zelensky, na Zelensky ameendelea kupeleka moto wa drones mbalimbali. Urusi inapigwa vibaya mno, na mpaka hivi ninavyozungumza moja ya ndege kubwa sana imepotea. Ngoja nikusomee taarifa hiyo kabla hatujaenda kuangalia kiundani zaidi. Moja ya ndege kubwa kabisa, ndege ya Urusi, si ndege ya kijeshi iliyokuwa imebeba abiria karibia 22 imepotea kusikojulikana. Imepotea kusikojulikana. Sikiliza vizuri. Mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nipo hapa kukupa hizi nyepesi ili uweze basi kupata taarifa na maarifa uweze kuepuka kuishi maisha ya michongo. Nimekukumbusha kwamba usisahau pia kujiunga kwenye kundi la Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Kupiga 0762 15 50 25 WhatsApp tu ili uunganishe upate habari mpya mpya zikiwa za moto basi, lakini vigezo na masharti yanapaswa kuzingatiwa. Maarifa na taarifa sio kwa kila mtu, ni kwa watu wachache ambao wameamua kuyatafuta. Helikopta iliyobeba watu 22, tunatoka upande wa Urusi. Helikopta iliyobeba watu 22, wengi wao watalii, imepotea katika rasi ya Kamchatka, rasi ya Kamchatka nchini Urusi. Nakumbuka matukio ya watu kupotea, watu kuuawa, watu kutekwa yamekuwa ni sehemu ya maisha ya Warusi wengi tangu Urusi ilipovamia Ukraine. Ni kana kwamba Urusi alikuwa amekwenda kutafuta matatizo. Unajua karma ni ya mwaka 2024 ni kali sana. Mwaka 2024 ni mwaka ambao unatawaliwa na namba 8, na namba 8 ni namba ya karma, na karma mwaka 2024 ni kali sana sababu unalipwa hapo hapo. Ukifanya baya unalipwa hapo hapo, ukifanya zuri unalipwa hapo hapo. Yaani ni papo kwa papo, ni karma moja kali sana. Hii ni mwaka wa karma. Ndio maana mwisho wa siku kwamba matukio yaishi ya hovyo, ya ajali, matukio yaishi ulimwenguni kote. Lakini kikubwa zaidi, ili kuepukana na kashfa na kadhia hizi ambazo hazieleweki, jitahidi sana kutenda mema. Jitahidi sana kutenda mema. Urusi alivovamia Ukraine, nchi imekuwa imekosa usalama kabisa. Nchi imekosa usalama kabisa. Sasa sikiliza hii hapa, helikopta iliyobeba watu 22 wa Urusi, wengi wao watalii, imepotea katika rasi ya Kamchatka. Rasi ya Kamchatka huko imepotea helikopta hiyo. Vladimir Solodov, gavana wa jimbo hilo, amesema helikopta hiyo chapa Migi, maana ni Mikoyani hiyo _8 ilipoteza mawasiliano saa 10:05. Timu za uokoaji zinaendelea na juhudi za kuitafuta chombo hicho. Chanzo kimoja kutoka huduma ya dharura kiliambia shirika la habari la Urusi la TASS kuwa helikopta hiyo ilitoweka katika rada muda mfupi baada ya kupaa, na wahudumu wake hawakuripoti tatizo lolote katika chombo hicho. Ajali zinazohusisha ndege na helikopta zimekuwa ni nyingi. Zimekuwa ni nyingi na zimekuwa ni za mara kwa mara katika eneo la mashariki ya mbali nchini humo lenye watu wachache na linakabiliwa na hali mbaya ya hewa ya mara kwa mara. Wakati huo huo, kituo huru cha habari cha Urusi cha Media Zone kimesema leo kinakadiria kuwa zaidi ya wanajeshi 66,000 zaidi ya wanajeshi 66,000 wa Urusi wameuawa kwenye vita vinavyoendelea katika taifa hilo. Zaidi ya wanajeshi 66,000 wameuawa katika vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Unajua mara nyingi ni nadra sana kujua wanajeshi wangapi wa Urusi wamekufa. Sasa taarifa ninazokupa ni kutoka ndani ya Urusi.
Ndani ya Urusi. Kituo hicho kimekuwa kikiweka kumbukumbu ya orodha ya vifo vinavyoripotiwa vya wanajeshi wa Urusi kwa kushirikiana na shirika la habari la BBC. Tunafahamu BBC ni taifa la michongo, ni shirika la habari la magharibi, pia ni shirika la michongo michongo, lakini sio kwamba kila habari inayotolewa na BBC ukaipuuza. Kila habari ina umuhimu wake, isipokuwa usichukue habari kabla hawana habari, hawajathibitisha kama hiyo ni habari. Awali mwezi Aprili, Mediazona iliripoti kuwa ilipata zaidi ya majina 50,000 ya Warusi waliouawa vitani. Kituo hicho kimesema kuwa kufikia Agosti 30 mwaka huu 2024, majina yanayofahamika ya wanajeshi wa Urusi waliouawa vitani ni 66,500. 66,500. Unajua jinsi gani hali ni mbaya. Nimekwambia pale mwanzo kwamba usisahau ya kwamba ndani ya Urusi kuna wakimbizi sasa hivi, wakimbizi wa ndani kama ulivyoona, kama unavyoona kuna wakimbizi wa ndani ndani ya Ukraine, kuna wakimbizi pia wa ndani ndani ya Urusi, na hii ni kutokana na nini? Na vita ambavyo vimekuwa vikiendelea, ambavyo Volodymyr Zelensky ameamua kusimamia ukucha Myahudi huyu wa michongo. Taarifa ni hizo ambazo nakupa kuhusu kile ambacho kinafanyika huko duniani, kwamba mambo ni mupekeche mupekeche, mambo bado ni magumu. Sasa sikia hii kubwa kuliko unaweza ukaitumia pia ikakusaidia kupata kuelewa mambo kadha wa kadha. Tukiachana mambo yanayoendelea, lakini mahakama ya ICC. Kumbuka Mongolians na Mongolians wamekuwa vitani na Urusi kwa miaka mingi, lakini kuanzia miaka ya 1900 uhasama kati ya Urusi na Mongolians ulishaisha, lakini kuanzia miaka hiyo 1223 mpaka 1237, mwaka 1500, mwaka 1600 Urusi amekuwa akipigana sana vita na Mongolians. Sasa hivi Mongolians ya sasa hivi ni tofauti na ile ya zamani, na Mongolians hawa ndio waliowafundisha Warusi vita katika historia, lakini Mongolians wa sasa hivi ni wanachama wa ICC. Wanachama wa ICC. Lakini nimekumbusha pia kwamba usisahau kujiunga na kundi la Babu wa Kivita na historia ya dunia ili kupata taarifa za moto za moto. Utapiga 0762 15 50 25. Lakini namba hii ni ya WhatsApp tu 0762 15 50 25 upate kuunganishwa moja kwa moja, upate taarifa nyepesi, kwa maana kwamba maarifa na taarifa sio ya kila mtu, isipokuwa kwa wale ambao wameamua kuyatafuta kwa gharama kubwa. Vigezo na masharti yanapaswa kuzingatiwa. Maafisa wa Mongolians wamesisitizwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, International Court of Justice of Criminal. Nisikilize vizuri. Maafisa wa Mongolia wamesisitizwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC kuwa na wajibu wa kumkamata rais wa Urusi Vladimir Putin ikiwa atazuru nchi hiyo wiki ijayo. Jumanne, Vladimir Putin kulingana na kalenda yake anaripoti kwenye taifa la Mongolians, taifa ambalo ni mwanachama wa ICC. Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC Swahili, safari hiyo inayotarajiwa kufanyika Jumanne itakuwa ni mara ya kwanza kwa Vladimir Putin kutembelea nchi mwanachama wa ICC tangu mahakama hiyo kutoa kibali cha kukamatwa kwa Vladimir Putin mwezi Machi mwaka 2023. Mahakama hiyo inamtuhumu Putin kwa uhalifu wa kivita ikidai kuwa alishindwa kuzuia ufurushwaji haramu wa watoto kutoka Ukraine hadi Urusi tangu kuzuka kwa mzozo kati ya nchi hizo mbili. Maafisa wa nchini Ukraine wamekuwa wakitoa wito kwa Mongolia kumkamata Putin mara tu atakapowasili nchini humo. Hata hivyo, Kremlin imejibu kuwa haina wasiwasi kuhusu ziara hiyo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alieleza kuwa Urusi ina uhusiano mzuri na Mongolia, akisema bila shaka vipengele vyote vya ziara ya Vladimir Putin vimetayarishwa kwa umakini mkubwa. Naye msemaji wa ICC Daktari huyu Fadi Eli Abdalla aeleza kuwa mahakama hiyo inategemea ushirikiano kutoka kwa nchi wanachama wake ikiwa pamoja na Mongolia ili kutekeleza maamuzi yake. Iliongeza kuwa Mongolia ina wajibu wa kushirikiana na mahakama hiyo ikiwa ni pamoja na kufuata kibali cha kumkamata Vladimir Putin. Mbali na Putin, ICC pia imetoa kibali cha kukamatwa kwa Maria Lvova-Belova Melanova, kamishna wa haki za watoto wa Urusi, kwa mashtaka yanayofanana na yale yanayomkabili Putin. Uhalifu huu unadaiwa kufanyika Ukraine tangu tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 wakati wa Urusi ilipoanzisha uvamizi wake dhidi ya taifa la Ukraine. Moscow imekanusha madai hayo na kuyataja kuwa Kuwa ni ya kuudhi. Daktari Abdalla alibainisha kuwa ICC itaendelea kufuatilia nchi wanachama wake ambao hawatashirikiana na majaji wa mahakama hiyo, wataarifu bunge la nchi wanachama ambayo inaweza kuchukua hatua stahiki dhidi ya taifa husika. Vladimir Putin anatakiwa kukamatwa.